Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na bwana Shakibu. Tuko hapa na bwana Shakibu. Shakibu bwana, na yeye kuonesha kwamba bwana na mimi maisha yanasonga mbele. Maisha yanaendelea. Nimetoka kuletea story kwamba wote walikuwa wamekaa kimya, lakini wote wameweza kuposti vitu vya ovyo ovyo. Yaani Zari Boss Lady pamoja na Shakibu wote. Zari akaposti tangazo la biashara zake. Hajaongelea kabisa kuhusiana na interview ambayo kaweza kuifanya Shakibu. Lakini watu pia pale kwenye tangazo la biashara ambalo Zari Boss Lady kaweza kuposti, watu wengi wamekuja na kuanza kumwambia kwamba Zari Boss Lady bwana asimwamini tena Shakibu, ampe taraka kwa sababu ni adui, mtu ambaye amepewa hela akakubali kwenda kushare meza moja na maadui zako, maana yake huyo ni msaliti, Yuda Iskarioti watu wanamuita. Kwa hiyo huyo ulikuwa ni upande wa Zari Boss Lady, lakini kwa Shakibu bwana naye pia akaweza kuposti hapa kwamba bwana na yeye yuko busy na biashara zake. Unaona bwana, naye pia yuko busy na biashara zake, lakini na mizunguko ya hapa na pale. Kwanza kabisa hapa ameposti akiwa gym hapa, lakini pia hapa akaja akasema Ramadhan is coming. Lakini pia akaja akaposti hapa video moja akiwa na magari pale mengi kweli kweli. Hapa hii ni biashara yake, kwa sababu yeye pia anauza magari, lakini hapa naona kama alikuwa sehemu moja hivi huku hapa akiwa anasikiliza hiyo ngoma na nini. So yes, hana shida kabisa. Jamani bwana, maisha yanaendelea, maisha yanasonga, maisha yanamwendea good, unaona bwana. So ni video ambayo kaweza kuiposti hiyo, hajaandika chochote kile kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Jamaa kashafanya interview zake, kashakula pesa yake safi. Watu wanasema ni dola 10,000 ambao sasa na zaidi ya milioni 25 hivi. Unaona bwana, kwa pesa ya Kitanzania. Kwamba jamaa kaweka tia mfukoni nta, alafu kanyoka zake. So kama ambavyo hapo unaonekana maisha yanamuendea tu good, maisha yanamuendea fresh, hana shida Shakibu wa watu. Unaona bwana, watu wanasema bwana huyu mtu Zari Boss Lady sio kukaa naye kabisa huyo, takiwa uachane naye huyo. Hakufai huyo. Najua zile watu wanalalamika sana bwana, watu wanamuona jamani Yuda Iskarioti, umeona jamaa hafai. Tukapitisha hapa kwenye maoni mawili matatu ya watu tuweze kuona wanasema nini. Huyu akaja akasema bora kama mmeachana ise, maana mlikuwa hamuendani, katafuta size yako brother. Anasema kwamba mlikuwa hata hamnogi kabisa, kama hamjaachana sijui nitaweka wapi sura yangu mimi, lakini kama kweli mmeachana katafuta size yako brother. Huyu akaja akasema pia kwamba wameachana, hawa hawawezi tena kurudiana kwa sababu Shakibu kakimbilia kwa maadui wa Zari Boss Lady. Huyu akaja akasema kwamba katafute mumama mwingine mwenye maisha uweze kujiweka hapo brother. Wanamwambia Shakibu bwana, kama vipi katafute mumama mwingine mwenye maisha, kama vipi uweze kujiweka. Lakini kwa Zari Boss Lady ndio hivyo, umeshaharibu mzee. Huyu akaja akasema haya ndio maisha, ukiacha na kuachwa au kuachwa, unatakiwa usonge mbele kwa mbele mdogo wetu, tena usiangalie nyuma kabisa, sahau kila kitu mzee. So ya watu wanamshauri hapo kwamba bwana, ukiachana na mtu chapa mwendo, kwa sababu kwamba pole mwaya, wenzio wanapasha viporo na wewe nenda kwa bebi mama wako, shauri yako, usije ukasema sijakwambia. Kwanza mwanao amekufanana mpaka chogo, nenda huko kapashe kiporo pia. Huyu akaja akasema pia kwamba lo, matikiti kudondoka, matikiti kudondokea. Sasa kumbe ni wewe jamani, hadi nimezimia kwa mshtuko. Yakaja akasema kwamba watu mnamuuliza yeye ni kaka wa nani da au matikiti kudondoka. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema samahani Shem darling, hivi Abby Chams ni ndugu yako? Akaja akasema pia kwamba wabongo bwana, mmerundikana huku, utazania nini? Akaja akasema pia kwamba season 3 of Netflix is coming up soon. Asa kwamba so hii yote jamani ni kutafuta tu kiki. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba sasa umefuta picha za Zari Boss Lady ili umkomoe nani?
Anasema kwamba wazazi wasikumbatiane kisa wewe, tulia dogo, huku nje maisha ni magumu sana. Yakaja akasema kwamba money talk brother, pesa inaongea. Yakaja akasema huyo mama akiambiwa ukweli ana block watu. Shakibu my brother, songa mbele. Huyo akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba una karoho kadogo sana na wewe, sasa unafuta picha za nini? Yule alikuwa ni mke wako bwana, alipewa uwezo kijihifadhi kwamba una karoho kadogo sana na wewe unafuta picha za nini? Yule alikuwa mke wa mtu, alipewa uwezo kujihifadhi kwa muda. Sasa picha zile za Diamond Platnumz, jamani, sijui maana gani huyo. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba we mbwa tulia, tulia, mwenye nyumba kaingia, kenge wewe, kakojoe ukalale huko, wakubwa wanafanya yao. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba umefanya kitu kimoja kizuri sana katika maamuzi yako brother. Songa mbele, achana na huyo Zari the Boss Lady. Akaja akasema kwamba nilikwambia huwezi ukadumu kwa Zari the Boss Lady, lakini hukutaka kusikia. Watu wanamwambia Shakibu, nilikwambia huwezi ukadumu kwa Zari the Boss Lady, lakini hukutaka kusikia. Akaja akasema pia kwamba Zari amerudi kwa mzee. Akaja akasema kwamba pua Shakibu, anasema pole sana ise. Akaja akasema sorry brother, lakini utaenda kusurvive vipi without your mom Zari the Boss Lady. Anamwambia Shakibu kwamba bwana, utaenda kuishi vipi sasa mzee bila mama yako Zari the Boss Lady. Lakini ndio hivyo, Shakibu alikuwa na maisha yake, alikuwa na pesa zake, kwa hiyo utaenda kuishi kwa kila ambacho alikuwa nacho mwanzo.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.